Halo. Nishafika, niko deja pa Baraka, nishafika. Nilifika depuis 18h. Mtoto wangu. Eske unasababu njia kisiko mimi naweza kuya kule leo leo? Niko nayo vyote deja, maminero yote niko nayo hapa. Mniombee tu Mungu mtoto wangu, ndakia hata kesho. Mniombee Mungu, njia iko mubaya sana. Njia iko mubaya. Gisi niko nayo hapa mimi niko naogopa tu kila mtu mwenye iko naona iko na sasa iko na inuna makuta. Sawa. Alo. Ule motari ashafika. Uangalie motari wa bia mtakuiba kwa hoteli ya bia ba motari ndio bashakuwa ba mwizi wale. Okay, merci. Sawa, mimi nakuya tu.
Epilo suku nava wane suku meni.
Ili bwana ingia. Ili bwana
Mubaya haiko problème yangu. Bakubwa balisema tupiganie nchi, tulikala na mpaka leo tunaendelea kupigania nchi pale. Me tulishaona pale tudoze juu niko desi depuis busubuhi siakula siakula. Afande anasema tuendelee kuikala ku defense na siakula. Sina maneno mie kwa watu, acha nigonge kwa karibu nikaribishe upako wa Bwana kutoka mbinguni. Sasa niko nasikia kifukutu, naanza sikia sana sana sana. Weye ikala kwanza, weye njo nanitia mwai mwingine, weye njo natuma mimi natetea hii Kongo basi wewe. Weye njo unatuma saa hii tuko nafaa festival hapa Baraka. Ikala kwanza, nikunywe kwanza, nidose mais depuis busubuhi siakula. Sa kama siakula, si problème itakuwa nikilewa sana. Bo, haina problème. Vingine vya vitafata bina vaona. Komanda kwenye alienda aisha kawia. Leo akikawia tutamuima bukari. Akikawia tu tamuima bukari. Mama yo alte kuna nega boy. Imbécile. Mama we. Jambo.
Jambo.
Habari yako? Habari yako?
Mzuri.
Unatoka wapi na uko naenda wapi?
Mimi natoka
Telefone. Unabeba nini we? Kwa sababu unabeba nini?
ni manguo tu hivi papa, ni manguo tu.
We. Tia pale. Hii siku tuko na suivi sana, aone pays ko mugere. Il faut tuanze contrôler. Tuanze yua muko mnatosha mabagaji wapi mnabeba wapi? Eh? Il faut douter de tout. Fungula tuone muko nini?
Ni manguo tu papa, hakuna vya
Nasema fungula nione muko nini? Si wazalendo haturuhusiwe kugusa kitu ya mtu eh? Bana tukataza. Haiko vile bandugu. Mzalendo agusake cha mtu. Fungula pale. Mama we. Hii njoni.
Tulisema utagusa papa.
Yo, wewe unifundisha mimi kazi? Eh? Yo la kisana musala. Keba na yo eh? Imbécile yo. Eh? Uko na nguo ya mzuri hivi. Hii nguo ya bwana yako?
Hapana.
Eh?
Ni mfanya kazi tu.
Ya mfanya kazi? Oh, nguo ya kuvala Gouverneur huko asema ya mfanyakazi. Oh, mbafu eh? Ah. Ah bon? Mama we. Oh. Shiboro ya kubona nei. Oh. Mama. Ah, tosha vitu yako. Simama kwanza. Ile nani yako. Ile yako nafunga mkiona tosha.
Sinikuti papa na
Tosha koti yako. Keba na wewe. Tuko saka na biso. Tuko na lala nje sio tuko na contrôler. Zunguruka nyuma nione unatia nini, tunaona kuna vimba. Ndio maana vita haiwezi isha mfumo. Geuka kule geuka. Mungu leta hekima. Tuendelee na kusoma. Fungua. Fungua fungua. Oh, mama, niliona tu vimacho vyako na ile pua unafanana kwa mfumo. Vyako nini wana? Ile kwa nini?
si
Ha?
ni oro
Pardon?
ni
Sisikie bien.
ni minere papa.
Unasema? We, ni minere. Mama yangu, Mungu apanaki na mikono. Haya South Africa ale. Haya nale anana bino vitu. Hivi tu naachana navyo. Mama, sasa mimi nataka kuambia kitu moja. Unaona mko mnafanya document yako iko wapi?
Document
Iko wapi? Document iko wapi? Na document no. Imbesile hiyo. Unabeba minere ile wewe. We.
Document yangu hii papa mimi.
Mama. Document iko syllabus ya masomo hii.
Hapana ni document papa.
Ulikuwa unapendeza kwa hii foto. Mama huyo. Document yako inaonesha kuko ukasheme hakuna signature. Fedri unafanya matrafiki ni mko mnaiba minere aleta weye. Eh? Haiko vile weye.
Hapana papa. Hapana papa.
Hapana soto weye. Ndio kitu unasema na mimi naona document. Unataka kamata somo. Eh? Si tuko tunapenda mwanze mulipe taxe juu gouverneur angalia kisa tatutilia pape. Wewe huku naiba makuta ya leta, moibi ya mbongo ya leta. Mama, uko nakufa leo.
Ah, basi.
Suna hiyo tukwake na prison. Suna hiyo hatuna prison.
Ah, beba vyote. Uniache tu nika.
Na mie nitabeba vyote na wewe wote ukufe.
Hapana. Niko na watoto, mimi niko mjane papa.
Sote. Pafu wewe. Omba maombi yako ya mwisho uende kwa mbingu. Anza omba maombi yako ya mwisho. Omba.
Ya Mungu.
Ambia Mungu akupokee juu kwa jirani yako. Ambia Mungu.
Mungu nisaidie baba, kama nitakufia mali yangu ya Kongo.
We, haiko yako sema ni aleta. Mwambie Mungu ni aleta, haiko yako.
Mungu najua kama ndio leta. Na mimi ndio niko naita.
Ndeko. Yoye. Omoni mama huyo, yaka kutuyo. Yaka nebiso. Kuya niambie huyu mama. Moshe. Huyu mama iko na horo ya pata. Ngani kuonesha. Tulie. Eno yose ele oro. Sasa hivi niko napiga hesabu, eh? Tukibeba hii tunaenda mpaka South, tunaingia Tanzania, Tanzania tunavuta tunaenda South Africa. Eh? Hivi ni vyetu tu, ni kope yetu. Mungu hapanaki na mikono. Twawina vitu. Niko naenda uza etage building South Africa. Na kwa wela nale ana bino vitu. Mama
Ndeko na ngai.
aombe akufe.
Ndeko na ngai.
Topuma yetu kende.
Kacha ono leo. Unajua sie tuko askari. Tuko batu benye bako chunga raia. Tulimuchunga raia benebe. Bechu tumunyete buno busi busukulu mbaka tubalinde raia. Na ngama tuko nalinda raia. Enina ubulele nipo tumuchunge na mali zake.
Wike kama ano bibi umwa ndoa nja, wike kama hano ananie.
Mama shinko wa eta na wewe.
Una ya bori no geni moja.
Mimi nasema hivi. Hatutaelewana na wewe. Hatutaelewana na wewe. Keba nayo. Mama yo.
Ndeko nanga. Mama.
Kwanza ana dokima.
Pardon.
Dokima yake kwa fraud.
Pardon.
To mama mwana okende abata yuwa. Twende yetu tuikale South Africa.
Ya. Ngena kidogo.
Mwongee.
Mama. Jambo.
Jambo.
Usio ya serikali na hivi yuko mikono ya serikali hapana uko mama. Tungwe baba tuete bino le semusaka.
Mikono ya serikali pabita niko mikono ya serikali
Mama ulitoka wapi?
Mimi natoka Masisi papa.
omuyolo.
Hizi saa 20 ya usiku mama.
Njoo moto ilinifikisha.
Tena kuna madokima ya fraud.
Abwana kale anibwelewe. Mama, unaenda wapi?
Muibi ya mbongo ya leta huyu.
Niko naenda Uvira.
Unaenda Uvira? Pole sana. Mama, usiogope. Usiogope, kila kitu kitakuwa sawa. Simama kwanza.
Niko naogopa chuma papa.
Ah, mama.
Mama abakopake hii. Keba. Mama abakopake hii. Abakopake hii. Omoni hii. Mama, unajua kama uko na infraction ya wewe ndio uliwaka Mobutu.
Ndeko.
Ha?
Huwezi onyesha raia bunduki.
No, aliwa mama aliwaka Mobutu. Unajua kama mama iko na infraction nyingine alifuza mbele ya agent de l'État. Anatoka kule kote saa jaribu kefuza hapa.
Sasa hivi. Usionyeshe bunduki. Uliza mama anaenda wapi? Sawa. 2 minutes.
Okay.
Na hiyo shukrani
Sawa, sasa wewe uende koyola sawa? Mama yo. Nalobi ikala kwa. Moro we wana bimacho. Yo sana, usaka na mbongo leta eh? Eh? Sisi tuko nalala nje uko nabeba oro uko naenda nayo na ulipi leta wewe. Keba nayo eh. Uko M23 kwanza. Wewe ndio unabapigia chakula. Wewe uko M23. Unakufa. Omba Mungu tuendelee na procedure yetu. Omba Mungu ukufe ashaenda. Mwambie Mungu mbio mbio.
Yesu Kristo Mungu Baba nisaidie.
Nasema ambia Mungu.
Mungu nisaidie Yesu.
Nasema omba Mungu.
Mungu nisaidie wasiniue.
Repo yo tomvinyo cha baba yako
Mokonzi. Presa Mokonzi.
ndo kazi nilikutuma hii.
Tuko nakamata bamwizi. Tuko nakamata bamwizi hapa.
Nakuuliza, njo kazi nilikutuma hii?
Tunakamata mwizi. Ana
Batu nilikwambia wende uniletee bako wapi?
mwako manda. Bato wana nakendaka kokanga kuna. Na kakaki buku masinga baandikera batibita.
Sawa, nataka niambia mama huyu yuko na probleme gani?
Huyu mama iko na infraction tatu. Huyu mama iko na tembea na maminere na alikata dokima ya fraud. Ile ni infraction ya kwanza. Infraction ya pili, huyu mama alikuwa ananionga mie makuta na si bazalendo watu ongaki makuta. Infraction ya pili. Infraction ya tatu, huyu mama anatoka kule kwenye anakuya anafuza mbele ya leta.
Mama, simama kwanza. Eske sie wazalendo ndo tunaruhusika kufanya hivi gisi huyu askari anafanya huyu mama? Tomvinyo. Mama, ni nini balikukamatia? Eske bile anasema pale ni kweli?
Pardon, pardon, je m'excuse mokonzi. Kuko kope mwa tuko na pale. Huyu mama iko na mzigo ya oro. Unaona hii hapa. Tukikamata hii kope tunakulana, itakuwa mzuri. Unaona tuko tunahangaika. Na sisi tuuze kameme parcelle, kila mtu ajenge, tumfukuze aende.
Bandugu wapenzi, eske kweli tukibakilia hii hali hivi ndani ya kazi ya kulinda raia na mali yake?
Kweli tutaendelesha amani ndani ya raia? Papa, angalia Tomvinho. Kama tuliingia mkazi ya kizalendo, hatukuingia kwa sababu ya kunyanyasa raia na mali yake. Tuliingia kwa sababu ya kuchunga raia na mali yake. Tuliingia kwa sababu ya kuchunga usalama na amani na maendeleo. Ilfo tuache bamama na bapapa uhuru, bakuchuruza bachuruze, bakufanya nini bafanye nini, bakwenda wapi baende wapi.
Ndio.
Sie kama tulibakia kufro, tulibakia juu ya kulinda mipaka, adui asiingie ndani ya nchi yetu.
Ya nchi.
Ndiyo. Sasa hii haki huko namtendea hii mama, kweli hii ni haki ya kusema aseme kwenye utaingia kufro utapona?
Ana madoki.
Dokima haina problem. Wewe hauko mtu wa kumsambisha dokima kama yuko na oro. Oro iko na batu wenye wanahusika juu ya oro. Ukikamata mtu mwenye ana oro, ana dokima juu ya oro. Oro iko eske oro haina dokima, haina mabiro zake. Batu ya oro habako hapa banduku. Unapaswa kamata mtu mwenye yuko na oro na iko na dokima yenye iko ya fraud, mupeleke kwenye biro ya batu ya oro, na kama hautamupeleka ku biro ya batu ya oro, mupeleke hata ku société civile, aiza unamupeleka hata ku unampeleka ku mine ama unampeleka ku nani hii ingine yetu, unambeba ku Siamape ama unambeba ku aba, unambeba ku feki, voilà, kwa sababu yeye ni mchuruzi na kama alipata ile mpeleke basi hata kufeki, feki itamsaidia, itampeleka hata ku biro ya mine, batamsaidia kwa na madokima.
Sawa, wabenga njo byene.
Sasa nakwambia
Kopi na rati.
hivi unisikilize, na bangine benzangu bote bazalendo waliokuwa hapa banisikilize. Hatukukuja kuja kunyanyasa raia, tulikuja kulinda mipaka juu adui haiko mwenye yuko na oro njo adui, haiko mwenye anatembea Mkongo njo adui. Adui tunamjua, adui ni M23. Na kama tulitoka kwetu Fizi tuje hapa kumipaka ni kwa sababu ya kumchunga M23 asiingie kwetu kuzone ya Fizi na asinyanyasi Sud Kivu yetu. Tulinde Sud Kivu yetu na mikono mbili. Papa, uko na kifungo cha kunyanyasa raia na mali yake, kukosa kulinda amani na usalama, wewe unabakia kunyanyasa amani na usalama. Na kingine nitakachoongeza, sisi wazalendo haiko aseme uzalendo ndo kunyanyasa, ndo kushindilia, ndo kufanya nini. Hapana. Tulinde haki, tulinde raia, tulinde nchi yetu, tulinde mipaka yetu. Kwa nasikia papa? Sawa.
Mama, twende tukusindikize.
Sindikize kubiro ya feki.
Ya. Tia vyako sasa.
Pakiza mizigo yako mama.
Ile
Unaacha mpaka arme nyuma yako juu ya kuiba mali ya raia. Mama, pakiza vitu, pakiza vitu. Pakiza vitu twende tukupeleke bakutafutie ile dokima ya halali. Sababu hii dokima yako inaonekana ni ya fraude. Kule njo bataenda bakupeleke ku biro ya mine juu mine kutafutia dokima ya halali. Uko nasikia?
Kila twende usiogope.
Ali. Twende, ongoza msafara. Atapita mbele yako.
Aligné. Non. Gardez-vous. Au centre. Portez armes. En avant, marche. Monsieur le gouverneur de la province du Sud-Kivu, maire de Baraka, président de la jeunesse des provinces du Sud-Kivu, président De la jeunesse de ville de Baraka. Les Wazalendo, après avoir arrêté l'M23, nous sommes là pour assumer la sécurité, la paix et le développement de notre entité. Je dis et je vous répète.
Kongo yetu,
Nchi yetu,
Kongo yetu,
nchi ya mababu yetu
Kongo yetu.
haiwezi kagabuliwa kamwe.
Asante.